الحمراوي، أنا المدير التنفيذي لمؤسسة العطاء الخيرية بتنزانيا. نحن كمؤسسة العطاء الخيرية بتنزانيا نتعامل مع لنا عدة جهات شريكة، من ضمنها والرافد الأساسي مؤسسة قطر الخيرية. مؤسسة قطر الخيرية تهتم بالنظام الحديث وتهتم بالتنمية المستدامة وأثرها، وتضع لها وتضع أهدافها وتسير على خطاها. بالنسبة للقطاع الصحي خاصة والذي نحن بصدده الآن، نحن بمشاركة وزارة الصحة بدأنا أننا نضع الخطط ونرى الاحتياجات التي يحتاجها الناس، ونريد أن نصل إلى الأماكن التي لا تصل إليها الخدمات أو أماكن بعيدة. نحن نبدأ وكمثل مثلا بالنسبة لمخيم العيون، نحن نسير على خطى وزارة الصحة، نقدم لها أوراقنا، نطلب منها التراخيص، ونذهب إلى الأماكن التي يحددونها، الأماكن ذات الاحتياج التي تحتاج مثل هذه المخيمات. عندنا خطط أخرى نبدأ في دراستها ثم نسوقها ثم نأتي بها إلى أهلنا في تنزانيا في مختلف المحافظات. بدأنا قبل ذلك هنا في تومبي مخيم العيون، ذهبنا وفعلنا مخيمات في دودوما، ذهبنا إلى كيغوما مرة وأخرى، ونستهدف أننا نذهب إلى أكبر قدر من الأماكن والمحافظات التي تحتاج مثل هذه الأعمال.
Kwa jina naitwa Abubakar Rajab, nimetoka katika taasisi ya Al Ataa Charitable Foundation ambayo tunadhaminiwa, miongoni mwa wadhamini wetu ni wa Qatar. Katika mambo ambayo tunafanya ni katika miongoni mwao ni hizi camp za magonjwa ya general, ambayo hapa tunakuwa tunahusiana sana na magonjwa kama ya kisukari, magonjwa kama ya njia ya upumuaji na magonjwa ya moyo. Pia na magonjwa mengine haya wenyewe wataalamu wasema routine disease pia nayo tunafanya, lakini kwa percent ndogo. Sana sana tunakuwa tunadili na magonjwa manne. Pia tunakuwa tuna camp zingine ambayo yanahusiana na macho tu, macho kama macho. Kwamba wanakuwa na wagonjwa wanakuja, wanatizama macho, wakupewa miwani atapewa, wakupewa dawa atapewa, wakufanyiwa operation ya cataract atafanyiwa. Pia tunakuwa tuna project zingine ukiachana kwenye uwanda wa afya, tuna project zingine za kiuchumi, yani kuwainua watu kiuchumi. Kama kuwapa watu yani vitendea kazi kama vile mikokoteni, tunawapa watu mikokoteni na cha kianzio, maybe tunawapa mikokoteni na unga na mafuta na nini, yani ya kumpiga wenyewe wanasema kama vile kumboost yani pale alipo kufikia kwenye stage nyingine. Tunatoa misaada ya kama kutoa vyarani, kwamba tunawapa watu vyarani na pia hatumpi tu cherehani peke yake, na kianzio yani na vitambaa kadhaa, sijui mashine zile vikorokoro gani vyote, yani mtu akipata inaweza ikamfanyisha yeye kuwa ndo mwanzo wake wa kiuchumi kuwa mkubwa. Kule maeneo vijijini kule tunawapa watu mbuzi, ng'ombe, tunawapa ili watu wafanye nini, waweze kujiinua kiuchumi. Kwa pamoja na hapo tunajenga zahanati, tunajenga mashule, tunajenga misikiti, tunajenga visima, tunachimba sana visima, na hivyo vyote vinajengwa kulingana na jamii yenye mahitaji. Hatuangalii sijui kitu, yani hatuna kigezo. Sisi kigezo chetu jamii ina mahitaji ya kitu hicho, kama ni kisima, maji kweli yanapatikanika ya mita kadhaa hapo, ndio tunakwenda tunachimba. Na watu kweli je, wana mahitaji au watu mahitaji hawana? Kama watu hawana mahitaji, maki wa mtu kila mtu ajiweza, hatuwezi kwenda. Tunakwenda kwenye maeneo ambayo watu wana mahitaji, tunawachimbia kisima kwa kadri ya tukokuwa tumeweza.
Kwa jina naitwa Dr. Elgreta Mzava, mimi ni daktari wa macho, ninaratibu shughuli za macho mkoa wa Pwani. Leo tumeandaa zoezi la kambi kuhusu magonjwa ambayo hayaambukizi pamoja na macho tutachanganya. Sababu ya kuchanganya macho na magonjwa ambayo hayaambukizi ni kwamba magonjwa mengi ambayo hayaambukizi mwisho wake yanaletea matatizo ya macho kama kisukari, presha, vyote mtu asipotibiwa vizuri vinaenda kuleta shida kwenye macho. Kwa hiyo ndio maana hizi kambi mbili tumeziunganisha. Kwa hiyo leo watakuwepo madaktari specialisti hawa wa maphysician ambao ni madaktari wa moyo, watashughulikia na mambo ya sukari, lakini vile vile wako madaktari wa ENT ambao wataangalia mambo ya masikio, koo na pua. Pia wako madaktari wa dental, tuna vifaa vya maabara, madaktari wa macho. Kwa wale wote ambao watapatikana na matatizo, wengine watapimwa kama ni x-ray, kama ni ECG, kama ni echo, vipimo vyote vya moyo vitafanyika, lakini na maabara pia watafanyiwa. Vile vile wagonjwa wa macho watachunguzwa, wenye shida watapata dawa, wengine watapata miwani. Lakini siku rasmi ya Ijumaa tumeitenga kwa ajili ya kuwafanyia operation wagonjwa wote watakaopatikana na shida ya macho, cataract surgery tutafanya.
Unasema inasema al-ata.
Au sadakta.
Ehe.
Naam, mimi naitwa Dr. Amani Malima, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Tumbi. Kama mnavyoona tuna wananchi hapa ambao wamekuja, na hasa linalofanyika hapa ni zoezi la kuwapima afya, na tunashukuru tumepata ufadhili wa wenzetu wa Al Ataa ambao wao wameshawahi kuja huko nyuma, lakini mara ya kwanza walikuwa wanashughulika na kliniki ya macho. Safari wameongeza uwigo, watakuwa na cover na magonjwa mengine mbalimbali. Kwa wagonjwa wakiona hapa na wataalamu wetu, wakikutwa na tatizo lolote ambalo linahitaji dawa, basi wanapata dawa, na kwa wale wanaohitaji vipimo pia watakuwa wanapata vipimo, na kwa wale ambao watahitaji labda huduma nyingine kubwa zaidi, basi watashauriwa na wataelekezwa jinsi ya kupata hiyo huduma. Na kimsingi hayo yote niliyoyataja ni huduma zote hizo zinatolewa kwa bure, wao watazikava wenyewe watu wa Al-Ataa. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru na tuendelee kuwaomba pia wenzetu wengine ambao wangependa pia kuja kutusaidia kwenye afya, tunawashukuru. Lakini na hawa watu wa Al-Ataa ambao tumekuwa nao kwa sasa, tunaomba waendelee kuwa na sisi jirani ili hizi huduma ziendelee kuwasaidia wananchi wetu.
Let it go.